Unajua unaongea nani? Nani ndo nani bwana, wewe si mwanamke kama wanawake wengine. Unapiga teke fuko la hela. Hebu toa jibu moja ueleweke bwana. Hebu kuwa na mimi, toa msimamo, kuwa na mimi tajiri, kuwa na mimi mtu mmoja, mtu na pesa zangu mjini. Silali njaa mimi, gari langu nimepaki kule chini. Oho, kwa hiyo wewe ndo chizi mapenzi, kila mwanamke unamtakataka tu. Kwa hiyo mimi umenipenda eh? We naye umeanza kujishaua, umeshajua unapendwa, unaanza kuchongoa mdomo kama kiatu cha bwana harusi. Nani chizi mapenzi? Au nakupenda yangu imekuja bila nguo? Hebu eleweka na ya kutokana ukahairisha upendo. Aha, okay, subiri kidogo nakupa majibu. Kwa umenipenda eh, ila we handsome. Yaani kumbe nawe ulikuwa umenipenda afu unaanza kujishaua na zunguka zunguka. Haya, twende sasa tukatafute sehemu ya kubadilishana jasho, tugusanishe hasi na chanya. Madam tayari, tuweza tukaondoka? Naona una mgeni. Huyu kanipenda, nataka tuende naye. Mbona kama hii sare ni ya jeshi? Niende wapi we mama? Mimi si nimekwambia nilikuwa naulizia njia. Eti baba, njia ya kwenda Kanani ni ipi? Nina kikao na Yuda. Yohana akanipigia simu kaniambia kashafika, wanisubiri mimi tu. Yaani baby hata usijali, magari yapo na mafande wapo atakusindikiza. We dada vipi? Nani baby wako? Mbona huna huruma wewe? Sasa baba, mchukue madamu wako, mimi nina safari zangu, nawahi safina, Nuhu ataniacha. Ah, shemeji, muondoka mapema. Tuna tu kambini kidogo, kakae kidogo tu hivi, alafu tunakupeleka Kanani. We baba, mimi ni shemeji yako. Eh? Mbona hivyo lakini? Eh? Unamwaminije mwanamke? Kwanza mimi sina moyo, sina hisia, hata mapenzi sijui. Kwanza naanzaje kumtongoza mwanamke sasa kama hivyo vyote sina? Sasa hata kuongea vizuri sijui. Kwanza mimi ni bubu. Afande, hebu mbebe nikafanya naye mapenzi kambini. Sawa mkuu. Yesu, nipokee, niko njiani naja. Haya mapenzi ya kambini, ni mapenzi ni vita. Kwa hiyo wewe ndo kidume uliotongoza jeshi. Jamani, mbona mnapenda ukorofi? Nimeongea na mmoja lakini mmelivalia njuga kama nimeongea na nyie wote. Ah, madam mmempendea nini? Anavyotembea tu. Ulimuona wapi? Najua basi. Sasa naomba uichagulie adhabu. Unapenda adhabu gani ambayo unahisi itakufaa? Naombeni adhabu ya kula kwa kweli, hiyo ndio itakayonifaa mimi, hiyo ni ngumu kwangu. Nyingine? Adhabu ya kuniachia niondoke. Sasa hiyo ni adhabu au ni mapenzi yetu sisi kukuacha wewe uondoke? Baba, nikwambie kitu, sehemu za hivi mimi wasikagi kwa kweli, huwa na mashetani. Sasa hayo ndo mazuri, hebu yaite. Ila ngoja nije ya kuchagulia adhabu. Au sijui nikupeleke vitani. Hebu ngoja nije. Yaani leo Mungu wangu, leo nitakachofanywa nitapigwa kipigo cha ndoige. Kaka samani kidogo, naomba usimame, nataka nifanye usafi. Yaani mlembe hivyo nafanya usafi, una mme? Ndiyo naye. Yaani jibu lako linaonesha kabisa kwamba wewe ni muongo. Mimi naitwa Captain Yombo, nikubalie nikupandishe cheo, huo unafanya usafi na kwangu. Weli, unaongea nini na mtuhumiwa? Huyu mkaka mimi ananitongoza.